Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Ninamshukuru Mungu kuwepo katika kipindi hiki pamoja na wewe. Na ninalo jambo la muhimu, ninalo fundisho la muhimu siku ya leo. Ninapenda nikuletee mafundisho ambayo Mungu amenipa nafasi ya kusema na wewe katika na wasaa huu. Siku ya leo napenda tukaangalie katika somo linalosema funguo 10 za mtu kupata mafanikio. Funguo 10 za mtu kupata mafanikio. Inakuwaje katika eneo hilo? Unajua, usipofahamu funguo ambazo zinaweza zikatumika katika mafanikio yako, ni shida sana kupata mafanikio. Watu wamekuwa wakifanya kazi, watu wamekuwa wakijitahidi, watu wamekuwa hawalali, watu wengine wamekwenda kwenye makanisa wamekuwa wakiomba, lakini bado mafanikio yamekuwa ni ndoto za mchana kwao. Lakini katika kufuatia mafundisho haya ya funguo 10 zinazoweza kumfanya mtu afanikiwe, itakusaidia sana kuweza kupata mafanikio yako unayohitaji. Ninapenda nikwambie ufunguo wa kwanza. Ufunguo wa kwanza ambao unaweza kukupa mafanikio ni kwamba tafuta tatizo lililoko kwenye jamii ulitatue. Tafuta tatizo lililoko kwenye jamii ulitatue. Unajua, mafanikio ya aina yoyote yanatokana na matatizo ambayo binadamu wanayo. Kama hujatatua tatizo hata moja la binadamu, bado mafanikio yako yanakuwa magumu. Ukiona mtu amefanikiwa, maana yake ametafuta tatizo ambalo liko kwenye jamii akalitatua, na baada ya kulitatua watu wakamfuata na akapata mafanikio. Jaribu niseme kwamba anza kutafuta tatizo lililoko kwenye jamii na ulitatue. Shida gani inaikumba jamii? Shida gani iko kwenye jamii? Ukiona mahali mtu amewekeza hospitali, maana yake kwamba ameona kuna tatizo la ukosefu wa hospitali. Ukiona mtu mahali ameweka kuna magari yanapita, kuna usafiri labda basi ameweka pale linatembea, maana yake amefanya akaona kwamba kuna tatizo la usafiri mahali pale, naye akaweka magari, akaweka mabasi yake, na ndio maana unamuona anafanikiwa. Na nikupe mfano mmoja wa kwenye Biblia kuhusu kutafuta tatizo na uweze kulitatua ili uweze kupata mafanikio yako. Yesu alipokuwepo hapa duniani, alipoanza huduma yake, alijua kwamba hawezi kupata watu yawezekana kumfuata bila kutafuta tatizo na kulitatua. Kwa hiyo Yesu alipoanza huduma yake, cha kwanza alianza kutafuta tatizo lililokuwa linasumbua jamii ya kipindi kile, akalitatua. Nikupe mfano mmoja. Unakumbuka kwenye Luka 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11, Yesu alitatua tatizo. Ngoja nikusomee. Ukisoma katika Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11 unasema, ikawa mkutano ulipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chombo chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mshushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro Alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliowapata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo ndio waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata alipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfata Yesu. Unaona hapo mtazamaji wangu, Yesu akawakuta Petro na Simoni wana tatizo, hawana samaki, wamevua usiku kucha. Anafika pale anaona hawa watu wana tatizo, na kwa sababu Petro alikuwa ni mtaalamu wa ziwani. Unajua Petro alikuwa na kampuni ya uvuvi kipindi hicho. Alikuwa ni msomi mzuri wa hali ya hewa ya ziwani. Alikuwa na uwezo wa kutambua leo tutapata, kesho hatutapata. Alikuwa na uwezo wa kuona namna gani ya hali ya hewa hii hatutapata. Kwa hiyo walikuwa wamevua usiku kucha, lakini wakakosa samaki. Yesu akatafuta tatizo, na tatizo lilikuwa ukosefu wa samaki. Alipofika pale akawaambia, twendeni kilindini, tweka nyavu zenu, tupa jarife ili waweze kupata samaki. Petro akamwambia, kwa sababu ni mtaalamu, akamwambia kwamba hatuwezi, kwa sababu tumefanya usiku kucha, tumeshindwa. Pamoja na utaalamu wetu, ni wasomi wazuri wa hali ya hewa, ni wasomi wazuri wa kufahamu samaki zilipo. Lakini Yesu bado akasisitiza, akamwambia, tupa jarife lenu, twendeni kilindini mkaweke tuone. Wamefika kule, Petro akasema, Bwana, kwa neno lako tutafanya. Na kweli walipoenda, walipofika, wametupia nyavu zao kwenye ziwa, wanapata samaki wengi. Unaona mahali pale Yesu akawa ametatua tatizo lao. Na kwa sababu aliwatatulia tatizo, haikuwa shida kumfata. Wakaona huyu mtu huyu ambaye ametutatulia hili tatizo, lazima tuandamane naye. Ndio maana Biblia inasema walipofika ufukweni na samaki wale wengi mpaka wamejaza vyombo viwili, Yesu amewatatulia tatizo lao. Wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Ndipo akamwambia Petro kwamba wewe utakuwa mvuvi wa watu. Mtazamaji wangu, nikwambie ya kwamba ukitaka kufanikiwa mahali popote, tatua tatizo lililoko kwenye jamii. Kama mahali hapana biashara ya aina fulani, lete ile biashara, tatua tatizo. Watu tunataka kupata mafanikio, lakini si kutatua tatizo. Watu tunataka tuheshimiwe, lakini unapataje heshima bila kutatua tatizo? Hata kama ni kiongozi, ukitaka kupata heshima kwa watu, tatua matatizo yao. Watakukubali, watakufuata na watakupenda. Mungu akubariki sana. Nikwambie tu kwamba endelea nami katika somo hili la funguo 10 za kufikia mafanikio. Leo nimekwambia funguo moja tu, kwamba tafuta tatizo lililoko kwenye jamii, litatue, na ukishalitatua ni moja ya njia ya kufaulu. Asante sana na Mungu akubariki. Ni mimi mwalimu wako niliyoko pamoja na wewe katika saa hii, katika somo hili. Ninaitwa Deus Kanunu. Mungu akubariki sana na tukutane katika ufunguo wa pili.